It's a process, ni process kubwa mpaka kufikia mtu anasema ana tabia fulani, ana tabia ya wizi, ana tabia ya udokozi, ana tabia ya upole. Tabia ni muunganiko wa mambo mengi, lakini hata kuna tabia ambayo uipendi, unayo labda ndani ya muda fulani na unatamani kuiacha, huitaki, unaichukia, lakini kila unapojaribu unajikuta unashindwa kuiacha. Lakini leo nitakufundisha ni jinsi gani ambavyo unaweza ukafanya ukaweza kuiacha tabia hiyo usiyoipenda. Lakini kitu cha kwanza ambacho inatakiwa tukijua kwamba tabia ina mlolongo wake mpaka kuifikia tuiite tabia. Cha kwanza, ili tabia ifikie kuwa tabia, inaanza na kitu kinaitwa hisia. Hisia ziko nyingi, ndio kuna hisia za upole, kuna hisia za ukali, kuna hisia za hivyo kama unavyoelewa, lakini ni hisia. Na hizi hisia zinapofanyiwa kazi, zinapoishi, mtu anapoziishi, mtu anazozi practice every day, day by day, day by day, kwa siku 21 straight, zinapo develop zinakuwa tabia. Tabia. Ndio maana kuna tabia, kuna hisia fulani mtoto alijengewa labda ya kusalimia. Sasa kila anapojengea kwamba kila asubuhi akiamka anasalimia, anasalimia, hasa akishazi practice, ndio maana kuna wakati umwambii tena salimia, anakuwa anasalimia mwenyewe. Nini? Zimeshajengeka, zimekuwa tabia. Na tabia ikiwa practiced within 21 days, siku 21 straight, inatengeneza kitu kinaitwa character. Character au kwa Kiswahili tunasema sifa. Yaani kwamba sasa tabia mtu akiwa anaifanya kila siku, kila siku, kila mara, kila mara, haiwi tena tabia yake, inakuwa ni sifa, ndio inakuwa ndani yake, huwezi kuiondoa kwa jinsi yoyote, by any means. Sasa kwa baada ya kulifahamu hili, sasa inabidi sasa tujiulize ni jinsi gani sasa ya kuacha hiyo tabia ambayo huipendi. Chuo kimoja cha Oxford University ambacho kiko Marekani kiliwahi kufanya utafiti mmoja, kikagundua kwamba kinachosababisha mtu anashindwa kuacha tabia alionayo ni kunakuwa na competition kati ya tabia alionayo na lengo madhubuti. Hii inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba kuna changamoto kubwa, yani kunakuwa na competition kwenye ubongo ya kwamba kitu unapokifanya mara kwa mara ubongo unanasa, ubongo unafahamu kabisa kwamba okay, ina adapt, yani tunasema ku adapt. Sasa wakati unapotaka kubadili, lengo lako ni kubadili, lakini ile tabia ambayo umekuwa unaifanya ina compete. Ndio maana unajikuta kuna wakati hutaki kufanya kitu fulani, lakini unajikuta unafanya. Kwa sababu gani? Lengo, lakini inashindana na tabia ambayo unayo. Sasa kuna jinsi 4 au 5 ambazo tunaweza zikakusaidia kuacha hiyo tabia usiyoipenda. Kitu cha kwanza tunasema kubali kuwa tabia ulionayo sio sawa. Cha kwanza hicho inabidi kwamba ukubali, tunasema have acceptance, kubaliana na tabia kwanza ulionayo. Kuna wakati tunakosea au tunashindwa kuachana na tulionayo ambayo hatuyapendi kwa sababu hatujakubaliana nayo. Cha kwanza, kubali kwamba tabia ambayo unayo haifai, huipendi. Cha kwanza kubali, yani kubaliana kwamba hichi nilicho nacho, hii tabia ambayo siitaki, kwa kweli sio sawa. Kukubaliana kunatengeneza concept fulani kwenye kichwa kwamba kinaanza kuprocess kwamba hichi kitu sikipendi. Ndio maana kuna jambo, kuna kitu ambacho, kuna chakula ambacho, kuna harufu ambayo huaga huipendi, kuihisi sio kosa, ila pale ambapo unasema kwamba sihitaji, ubongo sasa unakufanya kwamba unapohisi tu ile harufu, ndio kuna wakati unaondoka hilo eneo. Kuna wakati mtu mwingine anavomit, kuna wakati mtu mwingine akila chakula fulani akimpendi. Kwa hiyo ndio maana kuna wakati akishaona ni chakula fulani anakataa. Kwa sababu gani? Kukubali kwamba kile kitu sikipendi au akinikubali, ndio sasa kunakupa ubongo wako kufanya kwamba kukutenga na hicho kitu. Kwa cha kwanza, kubaliana na tabia ulionayo kwamba haifai. Hicho cha kwanza. Lakini kitu cha pili tunasema baada ya kukubali kwamba tabia ulionayo sio sawa, kitu ambacho kinafuata, kitu cha pili tunasema kuamini kuwa tabia nilionayo naweza kuishinda. Amini kuwa tabia nilionayo naweza kuishinda. Kitu cha pili inabidi ujenge imani kwamba naweza kuishinda hiyo tabia, kwamba baada ya kukubaliana nayo kwamba sio sawa, kitu cha pili ambacho natakiwa kufanya ni kwamba amini, jenga imani yako ndani kwamba Hii tabia ninayo uwezo wa kuishinda. Lakini watu wengi wameshindwa kufanya hichi kitu kwa sababu gani? Wanaona kwamba tabia hii mimi siwezi kuishinda, anajikatia tamaa, anasema hata kama ni mbaya, lakini sasa nimejaribu mara nyingi siwezi kuiacha. Ni kwa sababu sasa na hiyo yenyewe inachangia tabia kuendelea kuwa chronic. Kwa sababu gani? Usipoweza kudili na hiyo tabia usiyoipenda leo, kumbuka kuna siku 21 inaendelea, itaenda kuwa character. Ikifika kwenye character, inakuwa hali inakuwa mbaya zaidi kuliko ungepambana nayo ikiwa tabia. Kwa hiyo amini kwamba tabia nilionayo sio sawa, na baada ya kuamini kwamba tabia nilionayo sio sawa, naweza kuishinda. Na kitu cha tatu tunasema kuachana na stress zisizoisha. Kitu cha tatu inabidi uachane na stress. Kuna tabia nyingi zimejengeka ndani ya watu kwa sababu ya stress zisizoisha. Watu wamejiweka kwenye msongo wa mawazo. Kuna watu wengi ukiangalia kuchunguza sana watu wenye tabia ya ulevi, wenye tabia ya uongo, walikuwa kwenye stress sana zisizoisha. Ndio maana unaona mtu ana mawazo sana, anasema ili namna sahihi ya mimi kwenda kuondoa hizi stress, anaenda kunywa pombe. Mwishowe anapokunywa pombe anaona anasahau zile shida zake kwa muda fulani, mwisho wa siku anapindukia sasa kwenye tabia ya ulevi. Kwa hiyo achana na stress zisizoisha. Hata kama hiyo tabia unaona haikufai, isikutengeneze kuingia katika msongo wa mawazo. Kwa hiyo kitu cha tatu ni kuachana na mawazo yasiyoisha. Achana na mawazo yasiyoisha, kwa sababu kwenye haya mawazo yanaweza kukujengea kitu kingine tena ambacho ikakusababisha hayo hii ielekee kwenye character, alafu mwishowe tatizo lizidi kuwa kubwa. Lakini kitu cha nne tunasema kuheshimu mchakato. Mchakato tunamaanisha kwamba kubadili tabia, it's a process, it's a issue, yani ni issue au tunasema ni process. Na anything to be called as a process, kitu chochote kuitwa process kinatakiwa kiwe na mchakato, kina hatua baada ya hatua. Kwamba namaanisha nini? Kuheshimu mchakato namaanisha kwamba ukitaka kuacha tabia haimaanishi kwamba unaachana nayo leo. Hapana. Anza nayo taratibu. Ulikuwa una tabia ya kusave pesa, sio kwamba unatamani kusave laki kila siku eti leo uanze kusave 10,000 10,000. Hapana. Anza na kidogo, anza hatua kwa hatua. Hatua moja itajenga hatua ya pili, hatua ya pili itajenga hatua ya tatu, na hatimaye utajikuta unafikia katika lengo la kuachana na tabia usiyoipenda. Kwa hiyo heshimu mchakato. Usiwe na tabia sasa ya kuangalia nyuma. Wakati unaendelea na mchakato usitamani tena kurudi kwamba hii mbona nimejaribu. Hata kama ukakosea leo, ukarejea leo kwenye ile tabia ulikuwa unapambana kuiacha, endelea hivyo hivyo taratibu taratibu, unapoendelea kusogeza hizi siku 21, hatimaye unazidi kuharibu ile tabia na hatimaye unafanikiwa sasa katika kuachana na hiyo tabia usiyoipenda. Lakini cha mwisho tunasema epuka mazingira yanayochochea hiyo tabia, yanayochochea hiyo tabia. Tunamaanisha nini? Kitu kikubwa au chanzo kikubwa cha matatizo huwa ni mazingira. Mazingira, ndio maana hata tunaposema mazingira ni mjumuiko wa mambo yanayomzunguka kiumbe hai, ni kwamba katika tabia yoyote kujengeka kuna mazingira fulani yaliyoko ambayo yanachangia hiyo tabia kuwa practiced as days goes. Sasa kitu kingine, hebu tafuta kufahamu kwamba huwa ni katika mazingira gani nikiwepo ndio huwa nafanya hiyo tabia yangu ambayo siipendi. Ukishafahamu haya mazingira, epukana nayo. Tena mara nyingi sana mazingira yafuatayo huwa yanachangia sana tabia ambazo hazifai. Cha kwanza ni mazingira ya kukaa kipweke. Mazingira ya upweke mara nyingi huwa yanatengeneza mambo mengi ambayo ndio maana hata wazungu wakasema an empty mind is a workshop of devil, kwamba akili tupu ni karakana ya shetani. Kwa sababu gani? Inakupa kutengeneza mawazo ambayo pengine hata hayafai. Kwa hiyo mazingira, hebu jitahidi kuachana na mazingira ambayo unajua haya mazingira ndio huwa yananichangia kufanya tabia fulani nisiyoipenda. Katika hizi ndizo ambazo natamani ungezijaribu. Kama una tabia ambayo hauipendi, angalia kati ya hizi nini ambacho hujawahi kukifanya au nini ambacho kitakufaa kati ya haya, anza kuifanyia kazi. Lakini kama unaona kuna ambacho kiko hapa ambacho hatujakiweka, ningeomba comment hapo chini uniambie ni nini ambacho tunaweza tukaongeza katika kulifikia lengo letu. Na nikwambie kabisa kwamba hakuna kitu kinachoshindikana, lakini ukumbuke jambo moja kwamba we don't change the habit but we replace the habit, kwamba hatubadili tabia lakini tunaweka mbadala wa tabia. Kwa hiyo mtu alikuwa na tabia ya wizi, anataka kuachana na tabia ya wizi, anatakiwa atengeneze kuwa na tabia ya uaminifu. Tabia ya uaminifu inapokuwa practiced siku nyingi kuliko ya wizi, inasababisha kuacha ile ya wizi na kufanya ile anayohitaji.
Nikushukuru kwa kuzidi kuangalia chaneli yetu, lakini kuombe usisahau sana kusubscribe, kushare na kucomment hapo chini, lakini pia turn on notification, washe hicho kibonyezo hapo cha notification, ili kila tunapotoa video yetu mpya kuhusiana na mambo ambayo tunajifunza, tunafundishana, tunaelekezana, usikose kujifunza na wewe kupata kitu chako hapo. Lakini nikushukuru sana kwa kuzidi kuwa pamoja na sisi, na tunakushukuru sana, na from zero to hero.